Biashara na uchumi. Kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu imeutaka uongozi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA kuongeza zaidi ulinzi na usalama katika uwanja huo ili kudhibiti mianya ambayo imekuwa ikitumiwa na baadhi ya wafanyabiashara wanaohisiwa kusafirisha dawa za kulevya na kutorosha nyara za serikali. Mwandishi wetu Tadei Masawe anaripoti kutoka wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro.
Kaimu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu, Musa Ntimanzi, ametoa agizo hilo wakati kamati hiyo ilipotembelea uwanja huo kwa ajili ya kujionea uendeshaji wa kiwanja na miradi mbalimbali inayoendelea katika kiwanja hicho. Amesema kamati haijaridhishwa na ulinzi na usalama katika uwanja huo, hivyo kuna haja ya kuchukua tahadhari kwa kushirikiana na vyombo mbalimbali vya ulinzi na usalama katika kuimarisha doria kuzunguka kiwanja hicho na kuimarisha upekuzi wa abiria na mizigo kwa kuweka mashine za kisasa za ukaguzi.
Kwa tunaomba hizo juhudi za kuongeza njia mbalimbali zitakazosaidia ulinzi na usalama katika uwanja wetu zifanyike kwa haraka ili yale yanayosemwa kwamba ni KIA ni njia ya kutoroshea rasilimali zetu, basi hiyo kauli iweze kujifuta.
Katibu mkuu wa uchukuzi Leonard Chamihilo amesema kwa sasa kiwanja hicho kinaendelea kufanyiwa ukarabati mkubwa utakaogharimu zaidi ya euro milioni 39 zilizotolewa na serikali ya Tanzania na mkopo pamoja na msaada kutoka serikali ya Uholanzi, mradi ulioanza rasmi Septemba 2015 na unatarajiwa kukamilika mwezi Mei mwaka huu.
Uboreshaji huo na upanuzi huo unajumuisha ukarabati wa maegesho na viungo vya zamani katika uwanja, uwekaji wa alama katika maegesho ya ndege na viungio vya zamani, ujenzi wa maegesho ya ndege na viungio vipya, upanuzi na uboreshaji wa jengo la abiria.
Kuendeleza juhudi za kutangaza kiwanja, kuhakikisha wateja wa sasa wa kiwanja wanaotumia huduma zetu na kuvutia wateja wengine.
Uwanja wa ndege wa KIA umekuwa ukibaini matukio ya kihalifu kwa baadhi ya abiria kukamatwa na madawa ya kulevya na nyara za serikali. Mfano, mwaka 2015 kwa siku tofauti zilikamatwa kucha na meno ya simba, madini ya Tanzanite, pembe za twiga na swala, na mwaka 2016 walikamatwa tumbili 61 wakisafirishwa kwenda nchini Marekani. Kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Tadei Masawe wa Channel 10.